KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes bro, it's another beautiful day. Naitwa Raston 4G, kaka yenu, your favorite big brother. Niko hapa bana kwenye zile street codes, tunazi unlock zile kutoka kwetu kuja kwenu na kutoka kwenu kuja kwetu. Niko na mwanangu hapa leo, si mwingine ni Isha King, the big brother kwenye hizi kazi, mkali wa hizi kazi, au si? Mambo vipi kaka?
Safi mwana.
Kwa nini umeamua kuitwa Isha King? Tuanzie hapo kwanza, yani kwenye jina.
Hapo kwenye jina Isha King, yani Isha kwanza ni kifupi ya jina langu ambayo kirefu chake ni Ishara Bahati Julien.
Yeah. Au si?
Ukipiga mwingi unaweza ukaniita mtoto wa Makandu. Sasa namalizia pia hapo kwenye King, yani King na maana King of movie, King of films, yeah.
Yeah. Okay. Yes, first time umeingia mita yetu hii na kuamua kujikita kwenye igizo. Ulihisi waigizaji uliowakuta walikuwa wanafeli wapi?
Hii bwana, kusema kwamba waigizaji ambao niliwakuta hapa ni kwamba nilikuta kuna mambo mengi ambayo ilikuwa inashindikana hapa, haswa kwa kusema kuwa naweza nikafanya hiki kitu kifike kwenye hatua fulani, lakini wengine pia ilikuwa ni kutokujua kazi.
Yeah. Good. Yeah.
Maana hizi kazi sasa hivi kuna mtu anaweza akalala akiamka anasema na mimi nimekuwa mwigizaji, aidha nimekuwa director, wakati katika sheria za hizi kazi sio hivyo.
Yeah. Okay.
Ukitaka kuwa mwigizaji tafuta yule ambaye yuko kwenye hizo kazi akupatie funzo kidogo kuhusiana na hiyo kazi ya
Yeah. Yes, by the way, umeandika movie moja hivi ya kifalme. Inaitwa kijiji cha sijui kijiji gani?
kijiji cha Ogudo.
Kijiji cha Ogudo. Na baada ya kuandika hiyo movie watu waliingia huko wengi sana, wakaanza kutengeneza hizo. Kuna story nyingi sana ziliingia kwenye mfumo wako.
Ndio.
Hii ulitafsiri vipi?
Ya, mi kwanza hiyo ndo I like. Yaani hiyo niliipenda hiyo.
Okay.
Sababu usipendage kufanya kitu afu ushindwe kuwa na upinzani huku nyuma.
Yeah.
Basi hicho kitu chako kitakuwa kijakaa.
Yeah.
Mi bwana hiyo movie mpaka nitengeneze hiyo kijiji cha Ogudo, na nikipiga hesabu kwa hapa nyumbani ilikuwa ndo movie yangu ya pili. Maana nilivyoingia hapa kutokana na uzoefu wangu wa kazi nikasema mbona hapa kuko hivi kumepoa? Hapana, hacha nijaribu kuchukua watu niwatengeneze kabisa wafanye kazi.
Yes.
Lakini kila ambaye nilikuwa namfuata anasema mimi hizi kazi bwana, hapa kuna watu wanatuchukua tunapiga mazoezi lakini hatufanyi kitu chochote. Kwa kabla kijiji cha Ogudo niliamua kuwatengenezea kwanza kishoti fulani inaitwa Discrimination.
Yeah.
Yaani hiyo nilitengeneza ndo ilikuwa movie ya kwanza ambayo niliangalia hapa, nilipokelewa kabisa kwa uzito. Kipindi kile hata muziki ilikuwa iko chini.
Yeah.
Kulikuwa kuna kundi mbili, kulikuwa New Light Band ambayo ilikuwa ya na Coco Band ya.
Na Coco Band. Oh, yeah.
Hapo ndo tumeanzisha movie sasa, game ya movie imeanza.
Ndio imeamka.
Hao wote ambao naona sasa hivi wasio wanafiki wanatoka kwangu, walipita kwanza ya wanapita kwangu ili wafanye vizuri.
Wakupigie saluti. Yeah.
Usipofika kwangu huwezi ukafanya vizuri. Japokuwa wengine wanasemaga watakushukuru ukiwa haupo, lakini ikiwa sipo watasema tu hapa bwana tumetoa mafunzo fulani kwa huu bwana.
Yeah. Yes, baada ya zile pita pita sasa kumtafuta nani tuende naye kwenye movie, nani abaki. Ilikuchukua muda gani kuelewa kwamba huyu ndo anafaa, huyu au huyu atusubiri kidogo kwenye project zingine?
Of course ni kwamba kisha kutengeneza hiyo discrimination niliwaaminisha kwanza watu, na hata upande wa mashuta alikuwa hapa ni ndugu yetu Donat Kiambala, ndo alikuwa kwenye muziki na kwenye movie.
Yeah. Yeah. Na kwenye movie, yes.
Tusio wanafiki, tukubali mtu bwana.
Yes.
Nilivyotengeneza hiyo discrimination, baada ya hapo watu walikuja kwa wingi, na mimi ndo nilikuwa napenda hivyo sasa, ili maana movie, asili ya movie, fanya kazi na wale watu ambao wana moyo.
Yeah.
Usiposhirikisha moyo kwenye hizi kazi hautoboi.
Yes.
Ina maana baada ya hapo watu walikuja sasa wenyewe kabisa, wakiwa wamezamiria kabisa kufanya kazi.
Ina maana baada ya hiyo discrimination sikutafuta watu, watu walijileta.
Watu walianza kuja sasa wenyewe kuona kazi ilivyofanyika.
Ndio, na mpaka sasa hivi kabisa vijana wangu ni wengi ambao naangalia sasa hivi wamefanya vizuri. Waigizaji ambao wanafanya vizuri hapa wamepita kwangu.
Yeah.
Na mimi nasema safi sana.
Yes, kuna aina nyingi za movie, kuna categories nyingi za movie, kuna movie zile love story, kuna drama, kuna za mapigano, aina tofauti tofauti. Hivi wewe unapendelea kuandika movie za aina gani?
Ya, mimi zaidi sana niko kwenye hizi movie hii ma love story ndo napendelea sana. Life story, love story natembelea hapo zaidi sana.
Yes. Lengo la Isha King sasa kwa movie jumla, yani tunaifikisha wapi?
Malengo yangu niseme kwamba kuanzia huu mwaka na kuendelea mafanikio yatakuwa ni makubwa sana.
Okay.
Maana mimi malengo yangu zaidi sana haikukuwa ni ya kunitoa mimi mwenyewe moja kwa moja.
Yeah.
Malengo yangu ilikuwa ni ya kutoka na baadhi ya vijana hapa.
Okay.
Lakini kuna vijana wakipita kwangu anajaribu tu kupambana kidogo, na mimi nimekuwa vizuri, then anajitoa. Na ndo mpaka sasa hivi ukiangalia movie ambayo iko mezani sasa hivi, movie ambayo iko kwenye game sasa hivi ni movie ambayo vijana wote ambao wako pale ni wapya ambao nawatengeneza.
Yeah.
Na kama Mungu atasaidia hawa vijana watafika mbali. Ndo nataka nianze nao hawa mpaka mbele.
Yes. Kuna ngoma lipo mjini saa hizi limeandikwa na wewe seti.
Ndio.
Hebu tupe experience kwanza, ilikuwaje yani mpaka limeenda mjini? Ni Fitna by the way. Yeah, Fitna ipo mjini.
Fitna ndio. Ndio.
Tupe experience hapa kwanza, ilikuwaje? Tulianzia wapi mpaka tupo mjini sasa hivi?
I say msanii mbunifu. Hiki kitu ambacho nakifanya nakitengeneza kwa ubunifu mkubwa, hali ya kuwa wasanii ni wapya, wana ugeni fulani kwenye hizi kazi.
Kwenye fani eh.
Ya, lakini najaribu kutumia ubunifu fulani. Na kutokana na hiyo ina maana mimi najua experience ni kwamba mtaiona kwenye movie ambayo itafuatia hapo. Na mtaona itakuwa wazi, kuna kitu nitakiweka wazi kabisa, mtasema leo sasa hakuna mpinzani tena hapa.
Kwa hiyo unatamani uendelee kubaki king kama jina lilivyo, au unataka making pia wawe wengi kwenye crew ya Isha King, watokee making wengine?
Yaani wao wengi, lakini mimi ni kingi namba 1 mpaka pale ambako wenyewe wataanzia. Kingi nitabaki kuwa kingi, maana nafanya kitu ambacho najua ni kitu gani. Na soon hapa mtapata majibu.
Yes, tuna shida moja hapa, sijui niite shida, sijui niite changamoto, sijui. Kuna watu wamegawanyika, wanaofanya movie za Kibembe na wanafanya movie za Kiswahili, na hii inaleta mpaka mgongano hata kwenye kushirikiana.
Ndio.
Watu wa Kibembe hawataki kushiriki kwenye movie za Kiswahili, watu wa Kiswahili hawapendi kushiriki movie za Kibembe. Kama mzoefu na legend wa hizi kazi, wewe una neno gani kwenye hizi hapa?
Bwana hapo mi moja kwa moja niseme, lakini na hii neno ambayo naenda kuisema hapa itakuwa pia ni ushauri. Hakunaga mwigizaji wa asili. Mwigizaji anafanya kazi kwa kuelimisha dunia nzima, sio jamii fulani. Huwezi ukalenga jamii fulani, hapana. Kama umesomea hii kazi kabisa, usiegemee hiyo upande. Kila mtu ana asili yake. Mimi ni Muhunde mfano, wewe sijui ni Mnande, huyu ni Mnai, kila mtu na kabila yake.
Mwingine Mfulero, Mushi, by the way.
Sasa kwa nini wewe ambao unajua hizi kazi, wewe uje ucheze kwenye lugha yako ya Kihunde, yule ambaye sio Mhunde anakuelewaje labda?
Akupa.
Unaona? Kwa maana hiyo hiki kitu kwanza ni wengi wananitafuta, wananishirikisha kwenye kazi zao, lakini ikifika kule tu, blaza, tunajua wewe hauongei lugha, lakini movie yetu ni ya hii lugha.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utaongea kwa lugha yako.
Fanya chochote.
Nasema mimi kwanza lugha za asili yangu ya mwisho ambayo nimeifanya ni Malombe.
Yeah.
Ni Malombe kwa wale ambao wameifuatilia.
Yeah, niliona sehemu kadhaa pale.
Na nilikuwa bado na vijana wangu wengi wako pale sasa hivi wanaendelesha vibembe, kina Gatuso Wanyanga na wengine na wengine.
Yeah. Yeah.
Na wale nimeachia sasa asili. Wale nimeachia asili. Mimi napambana na sanaa ambayo itaeleweka na dunia nzima.
Baada ya Fitna kuingia mjini, simu zinaita hivi kukutaka ukashiriki kwenye project fulani huko nje?
Simu ni nyingi sana.
Yaani simu ni nyingi mpaka wengine wananiibukia mazoezini, wanahitaji collaboration. Lakini labda nitoe majibu, maana kuna wengine wanafika, wanaenda, wanarudi na nashindwa kuwapa majibu ya moja kwa moja. Si unajua mimi ni mtu wa watu. Na kusema hizo dharau labda umenihitaji mpaka unifuate na maana umeona umuhimu wangu.
Yeah.
Kwa hiyo kupa majibu ya moja kwa moja inakuwa ni vigumu. Lakini niwaombe ndugu zangu kabisa wale ambao wanahitaji collaboration sasa hivi kwangu ni vigumu. Ni vigumu, zimebana na kuna vijana wangu ambao wanahitaji kwanza wapige hatua.
Bado kazi zimebana.
Kwa hiyo asiwe mtu wa kunihitaji sasa hivi mimi kama Isha King, na sio mtu wa kuhitaji msanii yoyote kuhusiana na Isha Films. Watu wache kwanza tupige kazi.
Wakuache kwa.
Labda mwaka kesho.
Yeah, kuna mambo mawili hapa. Mtu ambaye anataka kufanya collaboration na Isha King au mtu anataka awe sehemu ya Isha Films. Kuna masharti gani hapa?
Ya of course ni kwamba sina masharti makubwa sana, lakini upande zaidi sana wa jinsia ya kiume nimesitisha. Ya nimesitisha kidogo kupokea watu kutokana kuwa watu wamekuja wengi baada ya kuona movie ya Fitna, wamekuja wengi mpaka mimi nashindwa ni ya kwa maana upande wa wanaume nimesitisha kwanza.
Yeah. Kuwa manage.
Lakini kwa wanawake, jinsia ya kike, yani kwangu waga si nikipokea watu napokea kweli. Kuanzia mtoto mdogo labda miaka 8 kupanda mpaka wa bibi huko na wahitaji.
Ndio. Yeah. Yes, hapo hapo kwa wanawake. Unajua fani ya filamu miaka ya nyuma kulikuwa changamoto kidogo kuwapata wanawake na watu ambao umri umeenda kidogo. Saizi hiyo changamoto imepungua kiasi gani?
I say, kuliko kwenda mbele imerudi nyuma sana. Imerudi nyuma sana. Mimi nasema hivi sababu ni kitu ambacho nakijua. Unajua filamu tunavyoichukulia sasa hivi na wengine wanavyoipeleka ni tofauti. Filamu usiende kuchukua mtu sababu nimemwona huyu mama hapa anahitaji akti kama mama. Hapana. Chukua yule mtu ambaye unajua huyu mtu nikimtengeneza atafanya hiki kitu na atakiweza. Unaona? Yaani tutembee kwenye mifumo ya kuchukua hii igizo tuigeuze angalau ajira.
Yeah.
Lakini huwezi ukigeuza ajira kama bado unachukulia mchezo. Sasa mama zetu hapa, baba zetu bado hiki kitu wanakichukulia labda usanii ndo uuni, unaona?
Yeah.
Sasa pale katika kuwaelewesha ndo wasanii tunashindwa kuwaelewesha. Tunaenda kuwachukua, utakuja kunisaidia bwana kwenye movie yangu, unaona?
Na ashajua anaenda kusaidia ndo basi tena.
Ila haumueleweshi anaenda kufanya kitu gani. Unaona? Ila haelewi anafanya kitu gani. Hapo kuna ugumu. Kama wasanii wote tutatumia hizi njia ambazo mimi nazitumia, basi tutapata watu ambao wanataka kufanya kazi.
Hivi Isha King anatofautianaje na waigizaji wengine?
Yeah. Utofauti uko mkubwa. Utofauti uko mkubwa.
Yeah.
Ukiangalia kuanzia story zangu, ukiangalia performance zangu, mimi sifanyi kama mtu yoyote, nafanya mimi kama Isha King.
Yeah.
Yeah, nafanya mimi kama mimi. Natamani mtu aniige mimi, sio mimi nimuige yeye.
Okay.
Yeah.
Sio kwa ubaya.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ambaye saizi yupo kwenye filamu lakini unaona kwamba ana kipaji lakini sio sehemu ya Isha King.
Ndio.
Ni mwigizaji tu kati ya waigizaji wengine ambao wapo ya crew ya Isha King.
Ndio.
Ambaye unamuona mshikaji ana kipaji lakini kuna kitu kimemiss kwake. Unahisi huyo mtu ni nani?
Sasa hapo nimeshamfahamu, lakini sitaki kumtaja jina.
Yeah. Kwa nini?
Kweli mimi sijaja hapa kumuongelea mtu, nakuja kujiongelea mimi.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Kwa vitu vingine kabisa tafuta jinsi gani ya kuvipindisha. Ila yule mtu nitatoa ushauri. Yaani kitu ambacho iko nacho kuliko kuvaa confidence. Yaani anatafuta sasa kujiaminisha yeye kama anaweza. Kitu ambacho kwenye kazi zetu hazipo. Kuna tofauti wa kutafuta sifa na kulewa sifa. Yeye analewa sifa.
Wow.
Hawezi akatoboa.
Okay.
Yeah.
Kwenye fani ambazo vijana wanashiriki nazo hapa, filamu imechelewa sana kwenda mjini.
Ndio.
Mpira washaenda, mziki wameenda, filamu ikawa inachelewa chelewa kidogo mpaka Fitna ilivyopatikana. Shida ilikuwa nini hapa?
Ya shida kwanza, sisi wenyewe tunashindwa kupatiana support. Kitu cha kwanza. Kwa sisi ambao tuko hapa, ndugu zetu ambao wako nje, tunashindwa kupatiana support. Ndio maana mimi hata ukiangalia sasa hivi sasa hivi najiendesha mimi kama mimi. Lakini sio kwamba nakataa management. Nikipata yule mtu ambaye ataendana na masharti yangu, maana siwezi penda wewe unajitokeza kama boss, lakini hutaki mimi nikuonyeshe ili tupige hatua tufanye hivi. Unapenda tuendelee kukaa hapa hapa, tuishie hapa hapa. Na maana tunakuwa tunafanya ni mzunguko tu. Siwezi nikaendana naye. Na maana sisi sanaa yetu kushindwa kupiga hatua ni sababu tunashindwa kusapoteana sisi kwa sisi. Yani, of course ni kwamba tunatengeneza bifu sehemu ambako hakuna bifu. Kitu ambacho kinaturudisha nyuma. Yeah.
Yes. Ukipata nafasi ya kukutana na Isha King wa miaka 2 iliyopita, kuna kitu gani unaweza ukamwambia?
Ndio. Yaani kitu ambacho naweza nikamshauri, nasema Bwana Isha, ulianza kujifelisha mwenyewe kwa kupenda kuwakuza watu wengine, unaona, wewe unajiacha nyuma. Lakini sasa hivi mimi nataka niwakuze, sitakataa, maana ni kipaji Mungu alinipa kwa ajili ya kuwakuza wengine pia. Na kweli ukiangalia mimi hapa nyumbani nimekuwa ni daraja. Walio wengi wamepewa majina yao kwa ajili yangu mimi. Lakini sasa hivi sitaki kukuza watu tena, nawakuza watu lakini mimi pia ya.
Unajizingatia. Wow.
Na maana sasa hivi Isha King anatoka na wale ambao wanahitaji kutoka. Isha King habaki kama ule wa miaka 2 kama ulivyouliza swali yako.
Yes, ukipata nafasi moja ya kubadilisha au kufuta kitu kimoja kabisa kwenye igizo hapa, ungefuta kitu gani
Kufuta kitu kimoja kwenye igizo.
wewe? Yaani upate nafasi kwamba ufute kitu hiki kimoja kwenye igizo, ungefuta kitu gani?
Ya, mimi nitafuta mchezo kwenye igizo. Nafuta mchezo kwenye igizo. Nachukua sasa igizo kama igizo.
Watu wawe serious.
Wawe serious. Maana mchezo namaanisha kuna watu wanakuja huku, bwana nimemwona fulani bwana anatoa movie yake kali, na mimi naenda nionekane, kwani nashindwa? Hiyo ni mchezo kwenye kazi.
Yes.
Unaona?
Saizi Fitna imeingia kwenye competition na series zingine kubwa kubwa.
Ndio.
Kuna nyingi sana zinarushwa pale Azam, by the way, nyingi sana.
Ndio, ndio, ndio.
Fitna na yeye kaingia pale.
Ni kweli.
Kuna competition kubwa. Imekufundisha nini? Kwa sababu kwa kufuata ulivyoiona Fitna na zile stories zingine ambazo zinarushwa kule, utofauti au kitu gani umejifunza?
Ya kitu ambacho nimejifunza kwanza ni kujaribu kubadilisha kila kitu katika ubunifu wangu. Ya nikitoa kwenye mfumo nikipeleka kwenye mfumo mwingine, samani.
Yeah.
Unaona? Sababu unajua hizi kazi huwezi ukakaa ukae sehemu moja tu hapa. Kwa hizi kazi za watu wengine ambazo unazifuatilia pia zinaweza kukutoa kwenye hatua na kupeleka kwenye hatua fulani. Lakini mimi Fitna na furahi maana pia mashabiki ambao wameipokea na uzito fulani. Lakini kwangu mimi ambao nimeitengeneza najua ni changamoto nyingi ambazo nazipitia pale. Sababu kwanza wanaofanya hiyo kazi walio wengi ni wapya ambao mimi nawatengeneza. Lakini najua ningechukua watu ambao wana uzoefu, kitu kingekaa ise.
Hivi ni mwigizaji gani alikushangaza kwenye Fitna ambaye ulikuwa hutegemei kwamba angekushangaza?
Ya mwigizaji ambaye amenishangaza sana, kuna binti ambaye amecheza la Sikitu. Amecheza kama Sikitu kwenye hiyo movie. Ni mwigizaji ambaye mimi nilianza kumtengeneza. Unaona? Afu familia yake ilinisumbua sana aise. Huyu mwanamke huyu.
Yeah.
Familia yake imenisumbua sana, hali ya kuwa hao ambao wanafanya naye kazi sasa hivi wanampata kiurahisi, lakini mimi nilisumbuliwa sana na familia yake. Mwisho wa siku akawa amejitenga. Lakini nilivyoandaa Fitna, yeye mwenyewe alikuja nyumbani kuniomba, jamani, mimi naomba na mimi kwenye movie zako basi nianze pata tena nafasi, maana najua una nafasi kubwa pia kwenye hizi kazi ambazo umenitengeneza, unaona.
Ni wepo.
Lakini nafasi niliyompatia mpaka sasa hivi ni changamoto. Hii movie ya Fitna Light ingekuwa ni mwingine director, unaona, hii movie ingeishia kwenye episode ya pili tu, ya kwanza na ya pili, pale ambako Sikitu aliishia na ingeishia hapo. Lakini sasa hivi natumia sasa ni ubunifu mwingine, story kitabu nimeweka kando, natumia sasa ingine akili ndo zinatumika ili mradi basi watazamaji wanielewe.
Ni akili sasa.
I say Sikitu amenishangaza sana.
Yes.
Ni nani alikutafuta kwa mara ya kwanza baada ya kurelease kazi ya Fitna? Nani alikutafuta mara ya kwanza kukuambia kwamba bana, tunataka tuchukue hii tuwe tunairusha kwenye media yetu?
Watu wa kwanza nilipigiwa kwanza na media za nje hapa ambazo hazifahamu kama mimi nafanya kazi hii, kama naishi sehemu fulani, unaona. Kwa walivyoangalia tu kazi ni nzuri. Nilipigiwa na ndugu fulani kutoka Dar es Salaam, akanambia kuwa movie yangu anaomba aipitishe Azam. Yeah. Alinipigia, nikawa nimeongea naye, akanambia pia kuhusiana na kujaza fomu kwa wale ambao wameshatembelea hizo media kubwa, najua ananielewa.
Yeah.
Ama ambao najua masharti, maana Azam ina sheria zake mpaka movie yako ifike pale.
Ina sheria zake. Yeah, kuna vipengele vingi.
Kuna vipengele vingi, sio unapana tu movie wanachukua, unaona.
No, haiendi hivi.
Kwa maana hiyo yule ndo alikuwa wa kwanza. Na hapo nakumbuka ilikuwa ni episode ya 3. Wakaniulizia movie yako unategemea utaifikisha kwenye episode ngapi nini? Nikamwambia mimi movie bado ni endelevu. Kwa maana hiyo bado ningali naendelea kuboresha baadhi ya mambo. Akasema sisi tumeona hii movie yako basi tujaribu kuipitisha, kuipush, tuipitishe Azam.
Kuipush, okay.
Mimi nikakataa, mimi mwenyewe nilikataa, nikamwambia hapana, kuna nyingine tofauti na hii ndo ambao nitaomba hii nafasi basi msiipoteze, lakini hii movie ambayo itafuatia hapo ndo tunaweza tukaifikisha hapo. Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza kunitafuta.
Kwa maana hiyo sasa tuseme baada ya Fitna tutarajie kuona kazi kubwa zaidi, si ndio?
Yaani ni kubwa mno.
Imeshirikisha wasanii wa hapa hapa au kuna wengine wametoka nje?
Sijashirikisha msanii wa hapa na sijachukua msanii wa nje, lakini nataka kuonyesha watu wa humu kama sisi hapa tunaweza.
Tunaweza.
Unaona, wanakwambia hata ibada njema huwa inaanzia nyumbani.
Inaanzia nyumbani. Hivi kuna mwigizaji ambaye unaona anazidi anataka kukata tamaa wakati ana kipaji kikubwa?
Ndio.
Hebu mwambie neno moja, maana umekataa kuwataja watu leo.
Leo sitaki kumwongelea mtu yoyote.
Ya, hebu mwambie jambo kwanza.
Mi yule ambaye anataka kukata tamaa, hasa kwa wanaisha Films, wasikate tamaa.
Yeah. Okay.
Sasa hivi mimi tofauti na management, mimi mwenyewe kwanza nimejipanga mimi kama mimi. Nataka nionyeshe kwanza watu hiyo uwezo wangu uko wapi, lakini na hawa watu wangu ambao niko nao watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sio mtu wa kukata tamaa.
Unapatikana tofauti na YouTube, kuna sehemu nyingine mtu anaweza akaku-access akitaka mawasiliano na Isha?
Ndio ya Isha Films, ya YouTube channel yetu kwanza ni Isha Films, ndo kazi zetu zote zitapatikana pale.
Yeah.
Maana kipindi cha nyuma Isha King wa miaka miwili kama ulivyoongea, ulikuwa ukiingia Moz Public unanipata pale, kazi ziko, unaingia sijui MKC Bilicha, kazi ziko, lakini sasa hivi nimekataa, nimetulia. Isha sasa hivi ni mtulivu. Unaona? Kazi zetu tunazipata Isha Films YouTube, lakini pia tuna page ya kama haujatupata kwenye page, andika tu Isha Films, afu utufollow ili endelee kupata update zetu pia kule. Lakini Instagram ipo, sema sasa hivi ni mambo mengi ambayo sijaachia kwenye Instagram ya Isha Films. Nilikuwa naachia kwenye channel, kwenye account yangu ya mimi binafsi, unaona. Lakini Instagram pia ipo. Sasa hivi YouTube channel ndo utatupata Isha Films na page Isha Films, pale ndo tumekaa kwanza sehemu mbili.
Ni sawa. Ngoja nikuchokoze kidogo kaka.
Ndio.
Hivi mtu akupe shilingi ngapi ili uache kuigiza?
Asinipe shilingi ngapi? Na mruhusu achukue kisu aniue, animalize. Ndio.
Kwa nini sasa ufe?
Mimi bwana, mimi uigizaji wangu ni wa damu. Mtanisamee kuongea hivyo, yani mimi ni tofauti na wale ambao wanakuja kudandia kazi. Hapana. Mimi ni mwigizaji wa damu kabisa, na maanisha kuwa hata ukisikia Isha King leo amekufa, basi waigizaji waje wanizike. Mtoto wa watu sina kinyongo na mtu. Yaani kwa waigizaji waje wanizike, wajua wanazika mwigizaji damu damu.
Wow. Kuna maneno huko yanamsema Isha, sijui anajikuta, anajisikia, anavimba. Wewe hilo unavimba lakini
Hapana. Inavimba mwili wenyewe hii hapa kweli navimba.
unajikuta.
Niseme kwamba Isha King ni mtu wa watu.
Okay.
Ya, na yule ambaye alikuwa anajua labda Isha King ni mtu ambaye kuna sehemu fulani waga anajikubali, hapana. Waga hata ukijua, yani kama ulikuwa unafikiria na bifu na mtu yoyote yule, jaribu kumtuma kwangu. Nitakaa naye, maybe yeye ndo ana bifu zake kimoyomoyo huko. Na akifika basi ninafikie tu aje aongee na mimi, maana mimi ni mtu wa watu, nitampokea.
Ukiangalia mtaani kwako pale unapoishi na nje ya mtaa, sehemu gani unaheshimika sana?
Kwanza heshima yangu inaanzia hapo nyumbani, hapo napoishi. Hapo ndo heshima yangu imeanzia. Hapo ukitoka hapo, ukiachia hapo napoishi hapo, heshima yangu inaenda inaruka sasa. Ya, inaruka inatoka pia hata nchi hizi, inaruka nchi jirani, nchi jirani, yani kama hivyo. Kuna sehemu nikifika mwenyewe nasema kama Uganda kule, nashukuru Waganda.
Ya,
Waganda waga wananipokea kwa uzito fulani, hali ya kuwa kuna vingine ambavyo waga nacheza hawavielewi, lakini wananipokea kwa uzito fulani, unaona.
Ya. Pesa imekuwa ikileta migogoro sana kwenye makundi, kwenye malebo. Vipi mna manage vipi swala la mapato kwenye Isha Films?
Ya Isha Films sasa hivi hatujakuwa na mapato yote ya kusema labda tunaweza tukamanage mtu. Tunatengeneza kwanza vipaji. Vipaji vikae sawa, then tutachukua sasa hii sanaa tuigeuze ajira. Na imani wasanii wengi watakuwa na mapato mazuri na watafanikiwa kupitia Isha Films. Ndio.
Yes, tuelekee mwishoni mwishoni kwenye kumaliza. Swala la mavazi kwa Isha King, kuvaa, kupendeza, we hili ikoje kwako?
Mi waga navaa simple sana. Navaa kawaida na sio leo tu. Ya, sio leo. Waga navaa simple, naangalia pale kwenye uwezo wangu inafikia. Sio kwamba nashindwa kuvaa.
Hivi nguo ikifika bei gani huwezi kununua?
Mimi kusema kweli nguo ikifika 300,000 kupanda mimi sinunui.
Kwa hiyo kuanzia 290,000.
Ya, kuanzia 290,000 yani kushuka laki mbili. Lakini ikifika 300,000 kupanda hapana.
Ni kitu gani ambacho umewahi kununua ukatoa hela roho ikiwa inakuuma, hela nyingi sana lakini ukalazimika kununua?
Ya, nimewahi kununua saa. Ya, nimewahi kununua saa na kipindi kile nafikiri tulikuwa na wasanii wengine afu walikuwa ni wakubwa na wenyewe walikuwa wameenda kununua. Unaona? Fika pale masaa amechagua chagua nini hapo?
Ukataka upite na brand.
Kasema sana mimi hapa bwana. Afu wale watu ni watu walikuwa wananipa heshima sana, ni wasanii wakubwa tu.
Okay. Yeah.
Sema sikia leo siruhusiwi kutaja mtu.
Sio siku ya kumtaja mtu. Bana, tumekubaliana leo. Hatajwi mtu.
Ya,
Hata nyuma ya kamera sikutaji.
yani hatutaji mtu leo. Kwani wasanii wakubwa wenye majina yao, tukakutana nao, tukasindikizana pale Kariakoo. Kaenda kuchukua, ameenda nunua masaa. Afika kule amechukua chukua chukua chukua. Mimi kwa nini mimi nikasema hii nzuri. Mimi kama nimebana hiyo nimeweka mkononi. Kufuatilia sasa huko matokeo sasa hiyo saa. Nilikuja kuambia hii saa bwana, hii hapa ni shilingi 80,000 na haipungui.
Supermarket kabisa.
Sasa mimi nikawa naangalizia wenzangu sasa inakaaje? Labda watapunguza mimi nitembee nao sasa. Maana siwezi nikarudisha tena. Kuna wenzangu wamezama mfukoni, wametoa hela, wamelipa.
Kila mtu anahesabu
Na mimi nikaamua kutoa za kwangu bwana, kwani nimefelia wapi sasa?
au si?
Katoa cha kwangu, kalipa 80,000. Maskini ya Mungu huko nilikuwa nimepanga nyumba. Unaona?
Kodi ya mwezi inakusubiri.
Inanisubiri. Sasa niliumia.
Yeah. Okay.
Lakini hakuwa jinsi. Wenzangu waliona tu hiyo inakufaa, hiyo imekaa, lakini niliumia kweli.
Yeah, saizi kuna mtindo mpya, watu wakitoa movie wanatuita, tunaenda kushuhudia uzinduzi.
Ndio.
Na sisi tutarajie nini lini kutoka kwako sasa, na sisi mwaliko twende tuzindue.
Ya mwezi wa 7 mimi kabla ya mwaliko siwezi nikakualika kwa kitu ambacho hujajua kimekaaje. Kabla ya mwaliko mimi nitaomba na nitaanza na hii media, maana katika media ambazo ziko hapa nyumbani bwana, Kasaco nakubali pia.
Wow.
Ya Kasaco naikubali.
Okay.
Kasaco imejipanga vizuri, Kasaco ina mapresenter wazuri, ya kila kitu kimekaa sawa kwa mazingira hapa nyumbani. Ina maana kuanzia mwezi wa 7 kuna movie ambayo nimeiandaa. Kabla ya uzinduzi nitapenda kwanza niwaalike kwanza mtembelee location, muangalie maandalizi yamekaaje, maana tumejiandaa kikubwa sana.
Kisasa zaidi.
Ya kisasa zaidi.
Moja kati ya kazi moja, yani bonge moja la kazi au si?
Ya, ni kweli.
Yes. Tumalize na naomba nikuulize swali la mwisho la kizushi. Ni uambiwe kwamba maisha yako ya mwaka huu yaonyeshwe mbele ya wazazi wako kila kitu, au ufungwe miaka 2 jela, wewe utachagua ipi?
Maisha yangu ya sasa hivi yaonyeshwe.
Yaani kuanzia leo kurudi mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, haya matukio yote hapa yawekwe live mbele ya wazazi wako waone kila kitu, au ufungwe miaka 2 jela, wewe utachagua ipi?
Ndio. Wewe miaka 2 nakaa. Miaka 2 nakaa. Wewe sasa mimi natarajia watu waangalie mafanikio yangu.
Yeah.
Wakati huku nyuma ambako nimetoka, yani maisha choka mbaya mwanangu.
Au sio?
Sasa mimi nikubali kweli yaonekane? Hapana, nitakuwa ni Isha wa kufeli.
Kuna vingine inabidi tu vibaki nyuma ya vibaki tu akilini.
Ya, ndo hivyo, miaka 2 jela nikitoka game inakaa hapo hapo, inadunda vizuri. Alafu ndo media itasema ametoka mwamba jela. Wananifuata pale na watangazia kitu kipya sasa.
Au si? Basi sawa bana, tuongee na mashabiki wa Isha King kabla hatujahitimisha story yetu hii.
Mi kwanza nashukuru mashabiki zangu wote ambao mnanifuatilia. Bwana mimi ndo yule Isha ambaye mmemtegemea. Ni mtu wa kawaida sana, mtoto wenu, sina dhambi. Kwa maana hiyo kama hujafuatilia kazi zangu, jaribu kutafuta na uzifuatilie sana Isha Films.
Basi ye ndo ana dhambi. Kama hujafuatilia Isha Films, yani wewe ndo una dhambi na unahitaji maombi.
Ni kweli.
Maombi ni wewe kwenda YouTube, andika Isha Films, subscribe, twende pamoja. E bana, mimi naitwa Raston 4G, your favorite big brother, kaka yenu. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Isha King, mkali wa hizi kazi. Tunakutakia kila la heri, tukutane wakati mwingine.
Asante sana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.